Shalom shalom, watu wa Mungu, naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, unapoota ndoto hizi 10, jua ni ishara moja kwa moja kwamba Mungu anataka kukupa kipawa kikubwa sana cha kumtumikia. Ukiona unaota hizi ndoto 10, jua Mungu wa mbinguni anataka akupe kipawa kikubwa cha kumtumikia. Ndoto ya kwanza kabisa, unashangaa unasifu na kuabudu na kuimba tenzi ndotoni. Ukiwa unaota unasifu, unaabudu, unaimba nyimbo za tenzi ndotoni, au unacheza na kuimba nyimbo za injili ndotoni, ni ishara wazi kwamba Mungu anataka akupe kipawa cha kumwimbia, kipawa cha kumsifu, kipawa cha kuhubiri, kipawa cha kuabudu, kipawa cha kumtangaza. Lakini ndoto ya pili, kila mara unasaidia ndotoni, labda unasaidia. Ukiwa unaota unasaidia ndotoni, labda unasaidia watoto yatima, wajane, watu wasiojiweza, hiyo ni ishara ya wazi kwamba ni nguvu kubwa ya Mungu iko ndani yako, inahitaji upokee baraka. Au unajikuta unasaidia kazi kanisani, kwenye madhabahu, hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu anahitaji uchote baraka, utumike na Mungu kwa namna tofauti tofauti. Ina maana inaonyesha kwamba utamtumikia Mungu unapojitoa kwa wale, ina maana ni chanzo cha kuchota baraka na neema. Lakini tatu, unaota ukimiminiwa mafuta kichwani na mtumishi wa Mungu. Ukiota unamiminiwa mafuta kichwani na mtumishi wa Mungu, hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu amekutia mafuta. Ndio maana maandiko anasemaje kwamba umenitia mafuta na kikombe changu kinafurika. Lakini ndoto ya nne, unaota kila mara unahubiri injili ndotoni. Je, ni mara nyingi unaota unahubiri ndotoni? Kama unafanya hivyo, basi jua Mungu yuko upande wako na anahitaji uanze kutangaza injili. Lakini tano, unashangaa unaota kila mara unaponya wagonjwa, unawekea watu mikono na wanapona au wanafunguliwa. Ukiona hivyo, jua kipawa ndani yako kipo cha utumishi na Mungu anakuonesha ili ukaanze kumtumikia. Lakini sita, unapoona unawaweka huru watu ndotoni, lese unawaombesha sala ya toba, uko tayari kuwaombesha sala ya toba ili kusudi waache dhambi wamrudie Yesu Kristo. Ukiwa unafanya hivyo, jua si kawaida, na maana nguvu ya Mungu iko ndani yako inayohitaji umtumikie. Saba, unapoota unawatunza watoto na kuwatunza vizuri, labda unawapenda watoto na unawatunza vizuri, una furaha nao, unawaweka karibu. Ushawahi kujiona wao kwamba kila wakati ni mara nyingi sana unajiona upo na watoto, labda unawahudumia watoto, upo unacheza nao watoto, upo unaongea nao vizuri na mnafurahi, na ni watoto wengi wengi. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu amekupa nguvu, kwa sababu maandiko yanasema kwamba atakayeweza kuwapokea watoto hawa wadogo, jua moja kwa moja atakuwa amenipokea na mimi. Ina maana sasa hapo Yesu atakutumia kwa viwango vingine. Lakini pia nane, unapoota ni mshauri wa mambo mazuri ndotoni. Haushauri watu vibaya ndotoni, unashangaa watu unawashauri kutenda mema, labda kumjua Mungu, labda kubadilika, kuacha mabaya. Ni ndotoni kama mshauri, ina maana Mungu anakuonesha kwamba wewe utafanya mambo makubwa na kazi ya Mungu. Lakini tisa, unapoota upo chini ya nabii au mhudumu kanisani. Unaota unahudumu kanisani chini ya nabii au chini ya mtumishi fulani, na wewe unahusika kwenye huduma hiyo, ni Mungu amekupa kipawa cha kuhudumia kwenye madhabahu yake. Lakini 10 na mwisho, ukiota unawashawishi watu kuomba au kwenda kanisani. Unaweza ujikute kwamba kwenye ndoto upo tayari kwa unawafundisha watu sala Au unawashawishi watu waende kanisani, au unawashawishi watu wakaokoke wakamjue Mungu. Yaani unatumika kwa namna moja ama nyingine kufanya nafsi za watu wengi sana ziweze kuokolewa na kumjua Mungu na kuingia kwenye ufalme wa mbinguni. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu ameweka kipawa ndani yako ambacho yafaa anakuwa anakuonesha ndo uanze kukitumia kwenye ulimwengu wa mwili, na hiyo ndo hatima ya maisha yako. Watu wengi hapa duniani huwa hatujui, lakini hatima zetu zinapatikana ndotoni. Ili uweze kujua wewe ni mtu wa aina gani, uliumbika kufanya nini, jaribu kuchunguza ndoto zako. Na kama una ndoto mbaya, jua moja kwa moja kuna shetani alishaingia faili ya maisha yako, kwa sababu 100% kila mwanadamu yeyote aliyeumbwa hapa duniani alipewa ukuu na assignment ya kufanya au hatima kubwa ya kufanya. Kwa hiyo sasa unapojikuta unaanza kuota ndoto, mara unakimbizwa, mara ukiota tena hizo ndoto, jua Mungu amekupa karama kubwa, ila adui anakupiganisha ili akuangushe. Naitwa Apostle Johannes John, nawapenda sana. God bless you. Be a shining star in Jesus mighty name. Amen. Shalom.